Majina ya mamea na wenyeviti wa halmashauri 38 kati ya 167 yameingia kwenye kinyang'anyiro cha kuwania tuzo bora ya meya, yaani Moyer's Awards, kwa utendaji na uongozi uliotukuka nchini ili kuhamasisha kuonyesha juhudi binafsi zinazofanywa na viongozi wanaobuni na kuanzisha miradi kuchochea kasi ya maendeleo. Tupate taarifa zaidi.
Mchakato wa kutafuta mshindi wa tuzo hiyo ulikabidhiwa chini ya kamati ndogo ya majaji watatu ambao ni Dr. Helen Kijo Bisimba wa LHRC, Dr. Patrick Ishengoma kutoka Jumuiya ya Serikali za Mitaa ya Afrika Mashariki na Profesa Suleimani Ngware wa Idara ya Utawala Bora UDSM.
La serikali za mitaa kwanza, kwa vile ni taasisi za vyombo vya maamuzi, ni taasisi zilizo karibu kabisa na wananchi, ni vyombo ambavyo vinatakiwa na ndivyo vinavyofanya, vinajitahidi kupeleka maendeleo karibu na watu.
Kwa sababu bila jamii kuona namna ambavyo serikali za mitaa zinavyowashughulikia kwenye jitihada zao za kuletea maendeleo, hawawezi kuunga mkono kwamba hizi serikali zetu zipate fedha za kutosha.
Kwa niwaombe tu halmashauri zijitahidi sana kuhakikisha kwamba wanakusanya makusanyo yao ya ndani kwa 100% na pia wanaanzisha vitega uchumi ambavyo pia vitawaongezea mapato katika halmashauri zao badala ya kutegemea tu kutoka serikali kuu na kutegemea ushuru ule ambao tumeuzoea.
Kwa mujibu wa katibu mkuu wa ALAT Abraham Shamumoyo, mchakato wa kutafuta mshindi ulianza Disemba 13 mwaka jana na mshindi huyo atatangazwa siku ya kilele cha sherehe za ALAT Aprili 9 mwaka huu. Mashindano hayo yanafanyika kwa mara ya kwanza nchini ikiwa ni sehemu ya kuadhimisha kumbukumbu ya kutimiza miaka 30 tangu kuanzishwa kwa jumuiya na tawala za mitaa ALAT. Aziza Bakari, Channel 10.